Alaikum warahmatullahi taala wabarakatu. Ni Dr. Sharifu Sharifu, Tiba Asili Tanzania. Napaweza ukanipata katika namba zangu za simu alama ya kujumlisha 255745382890. Namba hii inapatikana WhatsApp pia inapatikana na Imo pia. Au unaweza ukanipata kwa WhatsApp au kwa Imo, au pia unaweza ukanipata katika namba nyingine 0657861428. Na pia unaweza ukanipata katika namba ya Kenya, namba ya Safaricom alama ya kujumlisha 254 745 34 69 99, ambao ni plus 254 7 45 34 6999, Safaricom from Kenya. Sasa leo linakuja na mambo mengine mazuri mazuri na vipindi vingine vizuri sana. Leo mbele yetu utaona kuna mshumaa wa bluu. Sasa mshumaa huu unaofanyia maombi ni mshumaa wa baraka, ni mshumaa wa heshima, unafanyika katika siku ya Alhamisi, Tuesday, Alhamisi. Tukishafanya katika siku ya Alhamisi ambayo siku hii inasimamiwa na jini anaitwa Shamrushi. Ukishasoma Shamrushi mara 1000 au mara 100, alafu umewasha mshumaa wako, unatia nia yako. Ni siku ya baraka, ni siku ya kuinua nyota, ni siku ya kutengeneza mambo ya mvuto, biashara, kazi, rekebisha nyota, rekebisha kila kitu cha heri. Basi ni siku kama hii, siku ya heshima ya kipesa, siku ya kuleta mambo mazuri. Andika katika mshumaa wako unachokitaka, chukua asali yako, paka na dawa zako nzuri za mvuto, basi nuia unachokitaka inshallah. Kwa hizo Mwenyezi Mungu ataanza kufungua maneno yako, ataanza kufungua njia zako inshallah. Basi leo pia tunaungana katika majina niliyowafundisha namna ya kuita viumbe, na pia nazidi kupata pongezi kwa wale ambao wametumia chungu. Yaani kuna wengine wanafanya chungu kweli kinaleta mafanikio mazuri. Ishara kwa wale mnaofanikiwa, halafu mnanipa majibu mazuri sana. Pia kuna wengine ambao wamefanikisha, lakini kuna wengine ambao hawafanikisha kwa sababu hawafuati utaratibu. Kila kitu kina ruru zake, kina sheria na kanuni. Lazima ufuate kanuni au sheria zile ili uweze kufanikisha jambo lako. Sasa usipofuata sheria nilizozieleza au kanuni zile, usipoenda nazo muda niliousema au siku nilizosema, usikae utoro, ukakaa utoro ukasema hakuna kilichofanyika, ujue wewe umevuruga kitu, hujafanya kwa utaratibu sahihi. Mbona wengine wanafanya na wanapata utaratibu sahihi, na maana wenyewe wanaamini na wanafanya kwa vizuri na wanafanikisha vizuri. Sasa hapo tunaangalia leo jini yule niliyewambia Maimuna Siabi. Maimuna huyo anafanyika katika siku ya Jumamosi. Maana Jumamosi inatawaliwa na Maimuna, ndio unakuwa ni mtawala wa mbingu hiyo au sayari hiyo ya Zohari. Basi unaweza ukasoma maneno haya nimewaandikia leo ili msiendelee kuniulizia pia. Unasoma kama nilivyoandika hapo, nimeandika Daihamarin wa Daibusini wa Sugihini wa Rugini wa Fagushini wa Tofugini Ari Ajaru ya Maimuna Sohiba Sirisiriati wa Kitif Maama Rutubi. Leo nimekuandikia majina ndiyo hayo. Kama kuna sehemu nilikosea kusoma vizuri, uweze kuyasoma vizuri na kuyanakiri. Sasa kila siku baada ya kusoma siku hiyo, usipoona utakuwa unasoma hili jina la chini, Aruhani Ajarau ya Maimuna bi Kitifi. Fanya kazi hii siku ya Jumamosi, siku ya Jumamosi ambayo ni Saturday. Kwa Kiingereza ni Saturday. Basi soma jina hili vizuri, liangalie mtazamaji na msikilizaji, ili uweze kulifanyia kazi, liweze kukuletea manufaa vizuri. Na pia mbele yetu hapa nimekuletea haka ni katarasimu. Andika haka pia kwa pochi yako, katakusaidia mambo ya kipesa kwenda vizuri na shughuli zako kwenda vizuri pia. Na fanya kwa usahihi ili uweze kupata mafanikio mazuri. Namba zangu nimezitaja kila kitu, ofisini zangu mnaweza mkafika kwa maelezo zaidi inshallah.